Haya, naibu wa rais aliye pia rais mteule William Ruto amepongeza tume huru ya uchaguzi na mipaka IEBC kwa kuandaa uchaguzi huru, wazi na wa haki. Akiwahutubia waumini katika kanisa Katoliki la Christ the King lililoko eneo bunge la Kanduyi, Bungoma, Dr. Ruto amesema tume ya IEBC imeweka viwango vipya katika historia ya siasa za nchi hii.
Rais mteule alimpongeza mwenyekiti wa tume huru ya uchaguzi na mipaka IEBC Wafula Chebukati kwa kuhimili vitisho na kuandaa uchaguzi huru na wa haki.
IEBC katika uchaguzi huu wamefanya mambo ambayo haijawahi kufanyika. Wamefanya uchaguzi wa huru na wamefanya uchaguzi wa wazi. If there is a transparent election that has been held in the Republic of Kenya, it is the one of 9th of August 2022.
Aidha, amewapongeza Wakenya kwa kudumisha amani baada ya uchaguzi mkuu, akisema ni ishara ya ukomavu wa siasa za humu nchini unaopaswa kuiga na mataifa mengine ya kanda hii.
We can proudly say that Kenya is finally getting to the place where the truth and justice and public servants can serve, knowing very well that what they do, as long as they are doing right, will earn them a place, not just in the history of our nation, but will also earn them a place as of respect as public servants.
Ni hapa ambapo rais mteule aliwahimiza Wakenya kudumisha amani huku wakisubiri uamuzi wa mahakama ya juu kuhusu rufaa ya kupinga matokeo ya uchaguzi wa urais. Matamshi yake yaliungwa mkono na viongozi wengine wa Kenya Kwanza waliokuwepo.
Even as we wait for the decision of the court, let us be vigilant, let us be peaceful, and let us ensure that we move together and avoid conflict and avoid anything that can bring issues between the people of Kenya.
If there is one man who has stood firmly, committed himself to the truth, walked the path of righteousness to make sure that this country does not go to the dogs, is one Chebukati with some of his team members.
We are now waiting for the Apex Court to make its decision, and as law-abiding citizens, we leave it to the court to make their decision.
Zainab Said, Darubini Wikendi.